Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bana, umeshuhudia dakika 90 ambazo mnyama pamoja na Mbeya City wamepepetuana. Umeionaje mechi?
Mechi nimeiona. Nimeangalia Simba ilivyo. Simba ni kubwa kuliko watu, jina ni kubwa kuliko watu
waliopo.
Unasikia bana? Mimi nimeangalia ile mechi mpaka kipindi cha mwisho. Sasa hivi nalaumu kocha. Nimeangalia ninalaumu Mgunda.
Unamlaumu Mgunda?
Namlaumu Mgunda.
Kwa nini Mgunda?
Namlaumu Mgunda kwa sababu ya nini? Mgunda tumepiga kelele kwamba pale Boko amechoka. Boko atoke, anaruka tu anaanguka chini, anaruka tu anaanguka chini. Mtoe Boko. Amekaa na Boko mpaka. Amekuja kumuingiza Kibu. Kibu ni mzigo mule ndani. Kibu ni mzigo mule ndani. Kwa hiyo Kibu angalia alivyokuwa anapata nafasi anashindwa. Anakuwa kama sielewi mimi kinachokuja. Kwa hiyo mimi nachokuja kutaka kusema ni hivi. Viongozi wa Simba kama wananisikia, wasajili viungo, wasajili na forward ambao ni forward wanaitwa forward. Wale wachezaji wote kusema wameifanyia nini Simba, sijui ameitumikia Simba, waache waende hata Ihefu huko au wakapumzike. Ndio mojawapo akina Boko, akina Mkude. Mule Mkude hamna kitu. Mkude kazi yake ni kukimbia kimbia, haeleweki anachocheza mule Mkude. Kwa sababu ukiangalia Mkude na Mzamiru ni namba hii, ni namba moja. Na nguvu ni moja.
Sasa kwa hali hii mzangu, ukijaribu kuangalia kwenye mbio za ubingwa mnajiona kweli?
Hapana, mimi kama mimi sasa hivi Yanga akishakuacha pointi 7, ile timu sasa hivi ni ya moto. Lazima nikueleze kikweli kabisa. Yanga sasa hivi ni ya moto. Na Yanga mbinu ya mpira anaijua kuliko Simba. Unasikia bana? Sisi Simba ni kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, si umeruka na ndege, si unaenda Tunisia, lakini Yanga mbinu ya mpira sasa hivi ukweli wenzetu wako juu. Tuache matani, tuache ushabiki.
Kwa mzee ni kama unajivua hivi kwenye mbio za ubingwa.
Mimi kama sasa hivi kwenye ubingwa nimejivua. Siwezi nikakudanganya kwa sababu Pointi 7, pointi 8 hizo Yanga sio anatuacha pointi 8.
Mapema hivi.
Utamkuta Yanga pointi 8 za wapi?
Kwa nini usimkute?
Hawezi kwa sababu Yanga wana mbinu, yani Yanga wana fitina ya mpira kuliko Simba. Sasa wewe angalia Simba kama leo wachezaji kama wachezaji unaenda kuruka ukuta unapiga mtu. Sasa hiyo si adhabu tayari. Akina Boko mnapiga mtu, mnaruka ukuta mnampiga mtu. Washabiki na ni mchezaji ambao unajua mpira. Mpira hauna uchawi. Mpira ni tekniki. Unasikia bana? Basi mpira ungeroka tungeroka Brazil, Brazil ingekufa. Lakini mipira ya kibongo wanategemea uchawi.
Kwa mzee wangu tulikuwa tunamalizia hapa. Maana yake ni kama unatoa alert kwamba dirisha dogo sasa watu wafanye mabadiliko kweli kweli.
Yaani dirisha dogo, ningekuwa mimi ni kiongozi wa Simba. Mimi kwanza nakuja kusema nakumbuka viongozi wa Simba wa zamani. Yaani nawakumbuka vibaya mno kuliko hao viongozi ambao wapo ambao wanaongea ongea hapo. Mtu kama Babra. Hivi Babra anaijua Simba? Babra haijui Simba. Yaani Babra ameletwa pale kwa ajili ya Dewji ili kukamata zile hela. Lakini Babra haijui Simba. Mimi nilikuwa naomba kama siku mimi nakumbuka watu wa zamani. Mbaki na Rage, ndiye akina nani yule mzee wetu aliyekufa, mzee nani yule Hans Poppe, wale ndio walikuwa viongozi ambao wanaijua Simba. Lakini hao viongozi unaoangalia hapa, utasema kwamba mwezi wa kwanza labda dirisha waanze kusajili, wataleta tena madudu no. Utaona sifa za kila Ahmed Ally, tunaleta vitu sijui na hakuna chochote kitakachofanyika. Wataleta madudu tena.
Mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana baba, asante.